Yes, wadau, mjengo hapa, mjengo mkali kabisa, nyumba kali. Kwa mara nyingine, siku nyingine, dalali wako Hakwea Hakwea na kuletea mjengo safi kabisa, jumba limenyoka, kijumba fulani amazing yani, kijumba fulani amazing fulani yani, kijumba kimenyoka, kijumba cha vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, vyumba viwili master, vyumba viwili vya kawaida, kuna jiko, kuna store. Kuna choo cha public cha nje, kuna public ya ndani. Yes, nikiongelea kijumba amazing basi hapa ni nyumba amazing. Bana, hii nyumba leo naileta kwa bajeti nyingine kabisa kwa sababu hii nyumba ipo katika akaunti yangu kwa bei ya milioni 75, kitu kama hicho sikosei. Isipokuwa kuna vitu fulani vimeongezwa katika hii nyumba. Nahisi hata video ya mwanzo ilikuwa haina security, ilikuwa haina baadhi ya vitu vingi vilikuwa vijakamilika, ila leo mwenye nyumba ameniambia kwamba hii nyumba nianzie shilingi milioni 80, ila mazungumzo yapo yanafanyika, mnakaa meza moja mnafanya mazungumzo. Ameniambia nianzie shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania. Dalali Hakwea Hakwea naongea, akaunti mbili ziko YouTube, akaunti mbili Instagram, Jiji na Zoom. Kote kuna kutana na dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0737 61 43 71, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp na Imo. Twende nikupeleke mazingira ya kuzunguka fence yetu yote ambayo tuko ndani ya nyumba, kisha baadaye tutaingia katika ndani ya, tutaingia kwenye vyumba. Hapa ni maji mita hiyo. Kijumba amazing fulani yani, nyumba imenyoka, nyumba kali sana, mjengo mkali, dalali Hakwea Hakwea. Makao makuu napatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi ndio makao makuu yangu, ila napiga kazi mahara popote. Tembelea akaunti ya YouTube Dalali Hakwea Hakwea 66, Dalali Hakwea Hakwea. Hichi hapa ni choo cha nje, choo cha nje. Mazingira mahara nilikotoka ni kule. Hivi nakwenda natoka hivi. Mazingira ya getini yako vile. Hii nafasi unaweza kupaki gari zisizopungua gari hata gari 6. Hii ni baraza ya uani kama inavyoonekana, baraza ya uani hapa. Kijumba amazing kabisa, ni bei shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Hii hapa ni sehemu ya kukoshia vyombo, karo ya nje. Jumba chetu ni hapa. Hii hapa ni baraza mbele. Sasa mimi naingilia baraza ya mbele ili mradi nianze kukutana na sitting room na dining room yake. Bismillah, twende ndani. Hapo kidogo. Hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana. Sitting room yake kubwa tu, sitting room safi kabisa. Mazingira hapo hivi. Dining room ile pale. Hii hapa ni dining. Hii hapa ni dining kama inavyoonekana. Sitting room ile kule. Hapa mimi napita naelekea mahara pengine ambao kuna nileta na kuja nakutana na jiko ili hapa. Ili hapa ni jiko kama linavyoonekana, jiko kubwa tu, bado kufunga makabati. Hapa pote ni jikoni hapa. Hii hapa ni store. Hii hapa ni store kama inavyoonekana mdau wangu. Kitoka store hapa ni kwenye corridor kama inavyoonekana mdau wangu. Twende tukaanze, kuna chumba kimoja kipo huku. Kuna chumba kimoja kinapatikana huku. Hii hapa ni master. Chumba master hii hapa kama inavyoonekana. Hii hapa mdau wangu. Master hii hapa. Nafungua hapa. Pata kuona master, master kubwa tu ya kutosha. Bei shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Natoka kwenye master hapo nakuja huku. Hichi ni chumba cha kawaida. Chumba cha kawaida hicho hapo. Hichi hapa ni chumba kingine cha kawaida. Hichi hapa ni choo cha public. Kumbuka nje kuna public na ndani kuna public. Hii hapa ni public hapo kama inavyoonekana.
Toka hapo kuna chumba kingine chuku. Hii master na vile vile master ziko mbili, mdau wangu. Nyumba safi kabisa hiyo hapo, nyumba kali kabisa. Kushamaliza mazingira hayo, natoka hapa. Ipo hivi yani.